Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Kuelekea mechi ya kivumbi na jasho, mechi ambayo ni dabi kubwa barani Afrika, mechi ambayo kila Mtanzania anatamani kuishuhudia, mechi ambayo imebeba historia kwa timu zote mbili. Kwa Simba Sports ikiwa imebeba historia ya kufungwa bao 5 kwenye mechi ya mwisho, kwa Young Africans ikiwa imebeba historia ya kuibuka na ushindi mbele ya Simba. Kwa hiyo ni mechi mpya, ni mechi ambayo matokeo yake naamini yatazungumzwa sana na yatajadiliwa mno. Kuelekea mtanange huo, meneja wa kitengo cha habari ndani ya Simba Sports Ahmed Ally ameweka mambo wazi, hali ya kambi na maandalizi yote kuelekea mchezo huo. Kabla sijakujuza ni kipi ambacho Ahmed Ally, meneja wa kitengo cha habari ndani ya Simba Sports, amekisema, bwana, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado hujabonyeza hilo neno hivi sasa. Lakini vile vile usiache kubonyeza alama kengele kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia hapo ulipo, kupitia simu yako, kupitia kompyuta yako na chochote kile ambacho unatumia kutazamia video za Umela Media. Sasa niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby upande wa Simba Sports kupitia kwa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally ameweka wazi kwamba wao kama Simba wamekwisha kujiandaa vya kutosha. Kambi waliokuwa wameweka pale visiwani Zanzibar imewasaidia sana. Wachezaji wamefanya mazoezi kwa utulivu mkubwa. Kocha ametoa ufundi wake kwa wachezaji kwa utulivu mkubwa. Kwa hiyo wanaamini kile ambacho kocha alikuwa anawaelekeza wachezaji basi kitakwenda kutumika ipasavyo kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuiadhibu Dar es Salaam Young Africans. Wanatambua kwamba Young Africans ni bora na wanatambua kwamba Young Africans kwa hivi sasa wana wachezaji ambao wana uwezo, lakini hata Simba vile vile na wao ni mabingwa hawa kwenye masuala mazima ya kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo na wao wanakwenda kucheza na Yanga wakiwa hawana pressure. Kwa hiyo mashabiki wa Simba popote pale walipo waondoe wasiwasi, wahakikishe kwamba wanavaa jezi zao na kujongea uwanjani kwa ajili ya kwenda kuwashangilia makomando wao wanaokwenda kuiweka heshima kwa ajili ya kusafisha njia ya kulichukua taji la NBC Tanzania Bara ambalo kwa hivi sasa linaongozwa. Of course ukiangalia msimamo wa ligi, Yanga yuko pale juu akifuatiwa na Azam, alafu baadaye anafuata Simba. Sasa ili kupunguza hilo gap lazima wahakikishe kwamba wanakuwa wanashinda mechi zote zilizosalia, wakianza na mechi ya Dar es Salaam Young Africans. Ahmed Ally amesisitiza kwamba kwa hivi sasa hakuna kitu ambacho wanakiogopa kutokana na ubora wa kikosi chao kwa hivi sasa, na hakuna mchezaji ambaye wanaweza kusema kwamba labda anaweza akakosa mechi hiyo zaidi ya Aishi Manula ambaye ni majeruhi, mchezaji majeraha ambaye aliyapata kipindi Simba amekwenda of course ilikuwa ni Taifa Stars. Ya Taifa Stars walikuwa wameenda kucheza zile mechi za FIFA Series, ndio kipindi hicho ambacho Aishi Manula alienda kupata majeraha akiwa na timu ya taifa. Kwa wachezaji wengine wanaamini kwamba bado wanao uwezo wa kucheza na kuipambania klabu ya Simba Sports Club. Kwa hivi sasa ndani ya Simba kinachoendelea kwa hivi sasa manake ni maandalizi tu ya mwisho mwisho, wachezaji kupasha pasha misuli. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kulinda heshima. Ukweli ni kwamba Simba anakwenda kukutana na mechi ngumu, na ukweli ni kwamba Simba anakwenda kupambana na Young Africans ambayo kwa hivi sasa hata mashabiki wao wenyewe wanaamini kwamba kwa hivi sasa wana kikosi bora. Kwa hiyo atakayekuwa ameingia na approach nzuri zaidi, mimi naamini ataibuka na ushindi. Mechi ya Simba na Yanga huwezi kuitabiri kwa kichwa kichwa, huwezi kuitabiri kishabiki. Ndio hapo unakuta watu wanazimia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ndio hapo unakuta watu kwenye vibanda vya mpira huko watu wanazimia. Inabidi tena tuanze kuwamwagia maji ndugu zangu. Sasa hayo mambo msije mkajisahau jamani. Hii ni Kariakoo Derby. Usije ukamwamini sana Simba kwa sababu ni shabiki wa Simba, na usije ukamwamini sana Yanga kwa sababu ni shabiki wa Yanga. Wewe amini kwamba mpira mzuri unakwenda kupigwa na ambaye atakwenda amejiandaa ndo huyo ataibuka na ushindi. Kinyume na hapo, ukiingia na matokeo mfukoni mwako unaweza ukashindwa kutoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa au kwenye kibanda umiza ambacho utakuwa umeenda kuangalia mechi hiyo. Yote kwa yote, wewe niambie tu nani ambaye unampa nafasi zaidi ya kuibuka na ushindi, japokuwa nimekuambia usiingie na matokeo uwanjani. Niandikie kwenye neno kwa tolea maoni hapo, ujumbe wako nitausoma na naamini kila kitu kitakwenda vizuri na hakuna jambo ambalo Litaharibika.